Aliyolifanya kipindi kile kupiga zile drones makombora 300 halikuwa na madhara makubwa ndani ya Israeli.
Mm. Eh. Eh.
Madhara hayakuwa makubwa, makombora mengi, mengine yalidondokea njiani, mengine yakulipuka, mengine yalipanguliwa.
Eh. Okay. Eh.
Hayakuwa na madhara makubwa sana katika taifa la Israeli.
Mm. Mm.
Irani, kama kweli Irani yuko serious, yuko serious kabisa, serious,
Mm. Serious. Mm. Mm.
aanzishe vita na Israeli moja kwa moja,
Moja kwa moja apigane.
apigane moja kwa moja,
Hakuna kuogopa.
moja kwa moja. Kwa sababu gani?
Mm.
Hizi donoa donoa ni michezo ya paka na panya.
Alafu inakuwaje Marekani wanajua kwamba muda fulani Irani watarusha makombora. Inakuwaje hilo swala?
Si unajua si Irani iko nyeupe.
Kwa sababu hata mara ile nani mara kwanza makombora 300 walijua mpaka saa na dakika.
Hata ya jana walijua,
Na hii jana wakasema tangu mchana.
jana walijua jana,
Wamesema leo Irani itapiga makombora.
sio kusema, walisema atapiga, wanajua kila kitu.
Walisema
Sasa kwa nini wanajua? Kwa sababu gani? Irani ni nyepesi, ni nyeupe, wamejaa maagenti wa Mossad ndani ya Irani. Anasema amelipa kifo cha nani? Cha Ismail Haniyeh.
Yani
Amelipa kisasi ya kifo cha nani? Cha makamanda waliokufa wote
Nasrallah
saba, wakina Saidi Hassan Nasrallah na wenzake wote saba wamekufa, wamefia pale.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hicho sio kisasi.
Hicho sio kisasi kwa kweli.
Haya ni mashambulizi, mimi nasema ni mashambulizi biskuti.
Hilo ni vumbi tu.
Mashambulizi biskuti.
Kwa kweli.
Hicho sio kisasi.
Kwa kweli.
Hapo ndio nimecheza paka na panya, unajenga mazingira ya kwamba upigwe.
Maana hapo sasa ametengeneza mazingira kwamba apigwe.
Upigwe.
Sasa wewe unavyoona, maana pale Mwisraeli Yesu wanashirikiana na Marekani, wanaweza wakalipa kisasi cha sasa hivi, si ndio? Maana nimeona wanasema wao tutalipa kisasi.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Myahudi kama anavyozungumza, Myahudi sio mtu wa kawaida.
Mm. Na kama unavyosema wabishi wa Kiyahudi, wabishi.
Yule ni shetani. Nilisema siku moja kwamba unaona Irani ni wabishi, unaona Hamas ni wabishi, unaona Wahouthi ni wabishi, unaona Hezbollah ni wabishi.
Eh, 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 eh.
Myahudi ni mbishi zaidi. Yaani katika wabishi, Irani sio mbishi.
Myahudi.
Irani sio mbishi. Irani sio mbishi.
Eh,
Wabishi ni wale. Kwa sababu kumbuka, wewe jiulize biti zote, jamba jamba zote, Myahudi anashambulia Syria.
eh, eh. Anapiga tu.
Anapiga Syria ni nani stop? Tangu mwaka 2016 17 anapiga Syria, Myahudi huyo.
Wanapigaga tu.
Sawa. Juzi kapiga kaua watu sija hapa mipakani, kashambulia maana Irani anapeleka silaha Lebanon kupitia Syria. Kapiga mbaya.
Ah.
Kapiga mbaya. Sawa.
Bwana.
Achana na hiyo kupiga, juzi tu hapa. Juzi tu hapa.
Eh.
Ile Gaza inapigwa mpaka leo.
Mm.
Mpaka jana, mpaka jana, mpaka asubuhi nazungumza hivi na wewe leo.
Eh.
Inapigwaga tu Gaza, inapigwaga tu.
Eh. Hii inapigwaga tu, yaani usiku mchana, usiku mchana, kila siku.
Inapigwaga tu Gaza. Inapigwaga tu. Haya, achana na hiyo, sawa. Rudi upande wa Yemen.
Mm.
Yemen juzi imepigwa hapa. Walipiga, so, maana Yemen walipiga zile ballistic missiles kama
Eh. Wakatandikwa tena Hodeida ile nini.
juzi kama mwezi mmoja nyuma Israeli na Marekani walipiga Yemen, walipiga sana nini hizi upande wa bandari wa Yemen wanakohifadhi mafuta, pigwa sana.
Eh.
Yemen akapiga ballistic missiles, lakini zile zimepanguliwa.
Eh, chakaza. Ah.
Yaani watu wakubali wakatae, hakuna nchi inayojilinda zaidi
Eh. Kama Israeli.
kama Israeli. Muisraeli ni mbaya kuliko Mrusi, ni mbaya.
Eh bwana.
Ninaposema ni mbaya maana ni mnyama. Nani wanazungumzaga huyu nani anaitwa nani huyu? Ai, kwa Irani mnaonja onja. Mnaonja onja. Irani ana nguvu, ana jeshi.
Na huyu jamaa unajua mimi ni Mkristo na nasomaga hii vita ya Armageddon ya mwisho wa dunia ambapo dunia nzima itamchangia Mwisraeli, lakini bado inaonekana atavimba vile vile, japo atamteketeza mwishoni.
Sasa hivi Israeli anapiga Syria.
Na hivi ninavyozungumza wametembea kilomita karibia 30 ndani ya Lebanoni.
Wewe washazama. Alafu wale unajua Hezbollah eti wanapinga hawajaingia.
Hawajaingia wapi? Wameshazama kilomita.
Hezbollah wenyewe wanatoa kwenye Al Jazeera wanasema oh, Israeli wanasema wameingia, wako wapi? Mbona tuwaoni?
Wameshazama kilomita 30 hivi ninavyozungumza, Hezbollah wamerudi nyuma.
Eh bwana.
Maana nyumba yoyote ambayo ipo kusini mwa Lebanon inapigwa kombora.
Nyumba yote wanavunja.
Nyumba inapigwa sasa, ibaki ya nini? Wakae wauni huko, inapigwa kombora. Yaani Hezbollah akiingia kwenye nyumba akajificha, hawahangaiki naye, wanapiga kombora.
Wanapiga kombora.
Wanapiga kombora. Sawa. Hivi ninavyozungumza wamekufa watu 5,000.
Wanasafisha eneo lote. Eh bwana.
Vile ile milipuko ya zile paja zile, milipuko ya zile printers zile, ile milipuko imeua watu karibia 2,000.
Eh bwana.
Sawa. Watu milioni 1 wanakimbilia Ulaya, wanakimbilia Syria, wanakimbilia wapi? Ndani ya Lebanon hizi zipo kambi za Palestina mle ndani, zimepigwa kombora juzi.
Ay.
Hakuna mtu atakayeweza kumstopisha ama kumzuia Israel kile ambacho anachokifanya.
Israeli. I see.
Mashariki ya Kati yako mataifa mawili tu yenye nyuklia, mawili tu yenye nyuklia. Iko Pakistan nzima, mawili tu.
Mashariki ya Kati nzima.
Iko Pakistan, ipo Israel. Hawa ndio wenye nyuklia. Iran ana vinu vya nyuklia ambavyo wanavitumia kwa ajili ya umeme na nini, lakini mabomu ya nyuklia bado imethibitika. Hamna siri. Kuna siri gani Irani pale? Wamejaa maagenti wa Mossad pale. Nakwambia hivi, huyu Putin hapata nima, Putin ni mbaya sawa, lakini Netanyahu
Netanyahu mbaya zaidi.
yule ni zaidi ya Vladimir Putin.
Putin akasome.
Ni zaidi ya Vladimir Putin.
Bana, mimi nilikuwa namfuatilia Netanyahu.
Yule akisema hivi ni hivi, hivi ni hivi. Sasa
Sasa jamaa huyu ni noma. Alafu ndo waziri mkuu kiongozi ambaye amekaa muda mrefu sana madarakani.
sasa wewe jiulize, mara nne.
Amekaa muda mrefu sana zaidi, yani
Amekaa mara nne.
wanamuita bibi.
Bibi. Sasa wewe sikiliza, sawa? Mimi nataka Irani kama Irani waache kuwadanganya watu.
Na hicho ndo kitu, hiyo ndo point hiyo. Irani waache kuwadanganya watu na kuwapakapaka mafuta, kuonyesha kwamba wanaweza, alafu hawataki kufanya vitendo.
Waache kudanganya watu. Wanadanganya watu sana Irani. Hata kwenye grupu kila nikitoka nisalimie, nikirudi message 500. Nikirudi message 500.
Bwana.
Watu wameamka. Sasa jiulize. Sawa. Irani nilisema mimi Irani ni serikali ya kibaraka. Sababu gani? Huwezi kuonja onja. Ukiamua kupiga piga wiki nzima kama Myahudi anasema naingia na anazama kweli.
Anazama kweli, anafanya kweli, kile anachokisema anakitekeleza.
Anafanya kweli. Sasa yeye Irani anapiga dakika 20, tulikuwa tunalipa kisasi. Anadanganya watu. Anadanganya watu.
Anadanganya watu kwa kweli.
Anadanganya watu. Kama
Yaani umerusha kidogo tu kama chambo tu hivi dakika 20 tumemaliza vita.
tumelipa kisasi.
Piga.
Piga piga, yani piga piga. Piga kweli. Usidanganye watu.
Alafu hutakiwi kutangaza kwamba napiga leo.
Hata asipotangaza Irani wako maagent wa Mossad pale wamejaa, wako wa kutosha hata asipotangaza.
Watu washavujisha. Kwa Israeli tuseme uwaga inapandikiza wanajeshi wake kwenye nchi hizo.
Sasa sio wanajeshi wake, dunia nzima, nusu ya dunia ni vibaraka wa Wayahudi. Dunia nzima iko chini ya Wayahudi. Nenda kwa wakina Biden wote wale wameoa Wayahudi. Wakina Trump wale ni wameoa Wayahudi.
Wewe.
Wakina Elon Musk ni wameoa Wayahudi. Mabilioni wote ni Wayahudi. Nenda waziri mkuu ni Wayahudi. Nenda rais wa Misri mwenyewe ameoa Myahudi. Nenda kansela wa Ujerumani Wayahudi. Dunia nzima.
Wewe.
Sasa kuna unafikiri naongea kama naongea vitu, nisikilize vizuri, sawa? Nisikilize vizuri. Sawa.
Bwana.
Hii dunia, uongozi wote huu dunia ni vibaraka wa Wayahudi. Sawa. Baraka, maana Myahudi ndio ameshika uchumi wa dunia. Mfumo wa pesa duniani, mfumo wa pesa, aliyeanzisha pesa duniani ni Myahudi. Sawa. Hata anayenunua mafuta pale Irani, hata anayenunua mafuta pale Irani, yale makampuni yote yale yako chini ya Wayahudi.
Bwana. Ya Kiyahudi.
Sawa. Ndio maana Yemen bana yapiga kombora.
Bwana.
Yemen anapiga kombora meli za mafuta ambazo zimetoka Irani, ambazo zina uhusiano na nani? Na Israeli, anapiga kombora.
Bwana.
Wanajua hizi meli za mafuta haya ni makampuni ya nani?
Ya Kiyahudi.
Kwa nini anapiga kombora kama yalikuwa sio ya Kiyahudi? Sawa.
Ile jamaa sio walikuwa strategic sana.
Kampuni ya kwanza duniani ya kuzalisha mafuta duniani, kampuni ya kwanza. Sawa. Ilikuwa inaitwa Standard Oil. Standard Oil. Kampuni hiyo, sawa, ilikuwa chini ya John Davidson de Rockefeller, Myahudi, bilionea wa kwanza namba 1 nchini Marekani.
Bwana.
Sawa, ile kampuni ndio ikaja ikazaa makampuni yani ile kampuni ikaja ikapasuka, wakaunda makampuni mengine madogo madogo mengi. Sawa. Makampuni ya mafuta duniani yote yote, sawa,
Bwana, yametoka kwenye chimbuko la Myahudi.
Nisikilize vizuri. Pesa hii
kwa maana Myahudi huyu ana pesa za kutosha za kununua silaha za kutosha.
Kaka. Kampuni kubwa ya uwekezaji ulimwenguni. Kampuni kubwa inayowafanya wakina Elon Musk waonekane matajiri. Elon Musk sio tajiri. Ipo kampuni inaitwa The Black Rocks. Si una simu, una smartphone yangu. Utaingia Google, andika Black Rocks. Sawa.
Black
Black Rocks.
Ah, okay.
Black Rocks.
Bwana.
Sawa. Hii kampuni ina thamani ya dola za Kimarekani trilioni 10. Trilioni 10.
10.
Tunapozungumzia trilioni 1, tunazungumzia na kwadrilioni 3 au 4, kwadrilioni
Bwana.
Pesa za Kitanzania. Sasa trilioni 10, hiyo kampuni iko chini ya mambo moja anaitwa Larry Fink.
Okay.
Larry Fink ni bilionea, ni Myahudi. Larry the Page Google, bilionea, ni Myahudi.
Myahudi.
Larry Ellison bilionea, ni Myahudi. Elon Musk bilionea, wameoa wote ni Wayahudi. Mark Zuckerberg bilionea, Myahudi.
Bwana.
Anamiliki Telegram Durov Pavel, bilionea, ni Myahudi. Nenda streaming zote duniani, unaona tunavyoongea mimi na wewe.
Bwana.
Hii access ya mimi kuongea na wewe. Hii ni Myahudi ndio anafanya kazi.
Bwana.
Simu ambayo mimi.